Kwenye hiyo Wape Tabasamu kama ambavyo mmeshaizungumza na kuipromote, mmetaja baadhi ya majina ambayo yatahusika hapo, lakini kuna baadhi ya wachezaji wale ambao wamepewa thank you wale, naweza tukawaona hivyo wakipewa nafasi ya mwisho mwisho pengine kushiriki huko.
Huku tutawapa nafasi kwa sababu sisi sio timu zao, sio klabu zao. Sisi huku tunaangalia tu tamasha letu liende, na sisi tumewapoint wachezaji ambao wakutuwakilisha kwenye hilo tamasha, tutawapa nafasi.
Kibwana, cha kumaliza bado kwenye kile ambacho mnakifanya kwa ama mmekifanya kwa msimu huu, msimu tayari umekwisha kutamatika. Kipindi hichi ni kipindi ambacho wachezaji wanajitengeneza na kujiweka sawa kwa ajili ya msimu unaofuata, kuhakikisha mnafanya vizuri sana kwenye vilabu ambavyo mnavitumikia. Wewe binafsi, ukiachana hichi ambacho umekipata kama pongezi kutoka kwa Moro Kids, umejipangaje kuhakikisha msimu unaokuja tunamuona Kibwana Shomari yule ambaye tumemuona msimu uliotamatika?
Nitajipanga vizuri kwa ajili ya msimu ujao, na pia nitajitahidi kufanya vizuri na niweze kupata nafasi ya kucheza na katika performance nzuri ambayo nataka, na ili kufikia malengo yangu. Yeah.
Sawa Kibwana, nimefuatilia kwenye ukurasa wako wa Instagram, wewe umetokea Mtibwa, lakini Mtibwa kuna kipindi napitia sana kwenye wakati mgumu kwenye msimamo wa ligi, lakini nimefuatilia kwenye Instagram yako kuna muda huwa kama yani unaumia yani na chama, yani chama ambalo umetoka alafu kama halifanyi vizuri, kwa sababu kuna muda una post timu alafu unaandika my team nini. Ni kwa kiasi gani huwa unaumia pale unapoiona Mtibwa Sugar inakuwa haifanyi vizuri?
Naumia kama mchezaji nilopita Mtibwa kwa sababu wamenilea nikiwa na umri mdogo. Nikiona Mtibwa inapitia situation ngumu na naumia sana kwa sababu ni timu ambayo inapitisha wachezaji wengi, inaibua vipaji vya watoto maskini kuja kujitegemea na kuendesha familia zao, na naumia sana kwa sababu ni mmoja wa familia ya Mtibwa.
Na zile feeling huwa zinakujia kwa kiasi gani, kiasi cha kwamba unaamua kabisa hadi kupost sasa?
Na ile ni kama maumivu ya kusema kwamba Mtibwa inapitia situation ngumu na mimi ni timu ambayo nimepitia na imenilea.
Wanao wawili hawajatokea hapa na umewachukulia medali zao, Dickson Job pamoja na Abdultwalib Mshery.
Medali zao.
Wako wapi kwanza tuambie, afu na chochote kama kuna ambacho amekuagiza kusema
Wao wanaendelea na majukumu mengine ya tamasha letu la Wape Tabasamu, wapo sehemu nyingine ili kusudi kuhamasisha watu kusogea uwanjani na kupata wadhamini na makampuni na serikali ije kutusaidia ili tamasha letu tuwafikie familia nyingi.
zitawafikia.
Zitafikia medali zao ninazo kwa sababu wameniambia mimi nije niwawakilishe.
Neno lolote kwa uongozi wa Moro Kids kuthamini kile ambacho wanakifanya kwenye soka la Morogoro na kunako ligi kuu Tanzania bara pia kwa msimu huu na msimu uliopita?
Kwanza tunapenda kuwashukuru viongozi wa Moro Kids kwa kuandaa hichi kitu. Hichi kitu kwetu ni kikubwa sana kwa sababu sisi wachezaji ambao tumepitia hapa Moro Kids. Naomba iwe mwendelezo kuwapa wengine wanaokuja. Wakituona sisi tumekuja hapa watafurahi zaidi, lakini na wao watajitahidi ili kusudi kufika sisi tulipofika na kupita zaidi yetu.
Kwenye kituo cha Moro Kids, sio wewe tu, wametoka wengine na kuna wengine pia wapo wanazidi kupikwa, wafike sehemu ambazo wenyewe mmefika kwa namna moja ama nyingine. Yaani kwa kiasi gani unawapa moyo wale ambao wanakutazama wewe ukicheza sasa hivi unapohudumu Young Africans?
Kwanza wafuate vitu ambavyo mpira unataka. Cha pili nidhamu, na watafika ambapo wanatamani kufika.
Okay, sawa. Kibwana, upo hapa lakini tunafahamu kwamba mna jambo lenu Wape Tabasamu, jambo ambalo jana pia mmefanya uzinduzi wake, inafanyika tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi Juni. Labda pengine wito wako sasa kwa wakazi wa Morogoro na Tanzania kuelekea kwenye mchezo huo wa Wape Tabasamu.
Kwanza tunawaomba wana Morogoro wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tamasha ni tumelifanyia hapa Morogoro, pia Watanzania kutuunga mkono, makampuni, serikali, wadau wa michezo wote kujitokeza siku ya mchezo, na kama kuna kitu ambacho wanaweza kutusaidia sisi kama vijana wao, basi watusaidie ili kusudi tuweze kutimiza na kufikia familia nyingi ambazo zinaishi katika mazingira magumu.
Bwana Kibwana, jambo hili linaongeza kitu gani kwako? Miaka 25 imepita tangu kituo kimeanzishwa, lakini nyinyi mmekuwa ni kama group la kwanza hivi kupewa hii heshima hii. Hii inaongeza kitu gani kwa upande wako?
Hii inanifanya niwe na motisha kwa sababu naona na mimi nimepitia Moro Kids na mchango na Moro Kids, ndio maana wamenikumbuka na mimi kama mchezaji wao. Napenda kuwashukuru viongozi wa Moro Kids, waendelee na kitu hichi.
Teacher, asante bwana.
Asante sana.